Inajidhihirisha peupe ili wote waweze kuiona. Bila shaka kila kitu ni bayana. Turathi ya kitaifa ya Thimlich Ohinga ni miongoni mwa majengo ya kupigiwa mfano kote duniani na kwa hakika mojawapo ya kivutio maalum cha kipekee.
The two words means basically a dense forest. It was basically a frightening jungle.
Katika kaunti ya Migori, kileleni mwa mlima, Thimlich Ohinga ilisalia kuwa nyumbani kwa maelfu ya watu kwa zaidi ya miaka 500.
The first community to occupy this site, they are the Kamageta. So this community would be displaced by these ones. They would be chased out, and these guys would occupy, then these guys would. So anytime these guys wanted to be chased out of this site, they would go bring reinforcement from the Maasai. Yeah. So it's believed that the Maasais died here in hundreds.
Turathi hii ya kitaifa iliyoko katika shamba la ekari 52 imegawanywa katika viwango vinne: Kochieng ambayo ni kubwa zaidi, Kakuku, Kokech na Koluoch. Ndani mwa turathi yenyewe, jengo lenyewe linabainika kuwa halisi, kwani kulingana na wadadisi, mbinu iliyotumika ya ujenzi haiwezi hata kuigwa sasa hivi.
These were materials which were locally available around this place. This wall is not straight. It's a bit curvy. This was a very unique feature to ensure this wall remained stable for a very long, long time.
Pembezoni mwa lango kuu lipo jengo hili la ulinzi, vijana wa kiume wakijenga nyumba zao karibu nalo ili kulinda jamii.
They used to stand on these particular watchtowers with their spears, and they would man the gate round the clock, and they would work in shifts. Some guys would work at night, others would work during the to ensure the community living here was safe, especially livestock, women and children.
Magofu ya nyumba bado yanaonekana hapa, ikiwemo nyumba ya wake wa mkuu wa boma lenyewe, eneo walikonoa ala za vita na hata walikofuga wanyama, hii ikiashiria ukubwa wa familia hii. Miaka ya 80 serikali ilitambua Thimlich kama turathi ya kitaifa. Aidha, safari ya kutambulika na shirika la UNESCO ikang'oa nanga na bila shaka kutimia mapema mwaka huu.
This inscription does not come easily. You have to demonstrate that once this site is inscribed as a World Heritage Site, it's going to be protected.
Aidha, turathi hii ya UNESCO ni ya kipekee nchini iliyojengwa na wenyeji wa humu nchini.
The community here really respect this particular site because they believe these walls have a connection with their ancestors and it shouldn't be destroyed. And this is in fact one of the main reasons why this site has stayed for a very long time.
Familia ya mwisho Kochieng iliyoishi hapa mwaka 1924, tulikutana na mjukuu wa mkuu wa familia hiyo.
My grandfather is from this homestead and is the one called Ochieng. And even the time I'm giving that history, I'm also happy by mentioning that I'm also belonging to that family.
And it's the only place where we have the indigenous forest cover in the whole of this particular region. We are also home to monkeys. We have about 300 vervet monkeys. We have a lot of bird species on our property. It's quite a very rich biodiversity, I would say.
Tangu kutambulika na UNESCO, wasimamizi wa turathi hii wanajizatiti angalau kuwavutia watalii zaidi. Kwa zaidi ya miaka 500 turathi ya Thimlich Ohinga imesalia kutofahamika na wengi. Wengi aidha sasa wamesalia kuifahamu, kwani nyota ya Thimlich Ohinga imesalia kung'aa. Shukri Wachu, K24, katika turathi ya Thimlich Ohinga, kaunti ya Migori.